Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kuondolewa kwa tovuti ya mtandao wenye ramani ya hospitali za nchi na Wizara ya Afya, wakati ambapo mamlaka ya bima ya afya SHA inakumbwa na madai mazito ya hospitali hewa, mikataba iliyopandikizwa bei na mabilioni yaliyopotea, badala ya majibu imewaacha Wakenya na swali moja tu: serikali inaficha nini? Grace Ng'ang'a na kina cha taarifa hiyo.
Kwa miaka mingi tovuti yenye ramani ya vituo vya afya nchini inayoorodhesha hospitali, kliniki na zahanati kote Kenya ilitumiwa.
Ila kwa sasa tovuti hiyo haipo tena. Imeondolewa na wizara ambayo inapaswa kulinda afya yako.
Wakati Wakenya wakisubiri muda mrefu kupokea matibabu, hospitali zikikosa dawa, inaonekana Wakenya wanachezewa katika utoaji wa huduma za afya.
This is not only a cover-up of heinous crimes against Kenyans, but also a gross breach of Kenyans' constitutional rights, as these are sites that keep and verify government records.
Getting more and more proof that we have a government that really does not care about accounting to Kenyans. They are more keen on selling whatever PR stories that they have than they are in service delivery.
Kuondolewa kwa tovuti hiyo kumekuja siku chache baada ya sintofahamu kuhusu SHA, bima ya afya iliyokusudiwa kuongoza mpango wa huduma ya afya kwa wote, ambayo kwa sasa imezongwa na madai ya vituo hewa, mikataba ya kifisadi na mabilioni ya fedha iliyoko hatarini. Wagonjwa wamesalia bila msaada.
Are in really pain from denied treatment, lack of medicines, shortage of doctors, cruel treatment at hospitals that force them to buy medicaments and medicine and bring them to hospital for treatment.
Kwa miaka mingi tovuti ya KMHFR iliwawezesha Wakenya kuthibitisha iwapo kituo kimesajiliwa, kimepewa leseni na kinafanya kazi kihalali.
People have ways of storing data even if you pull down the system.
Mpaka pale wizara itakapotoa maelekezo, Wakenya wanaendelea kudai majibu. Nani aliagiza kuzimwa kwa mfumo huu? Ni data gani imefichwa? Na ni hospitali ngapi hewa zimefichwa ndani ya SHA?
How can such a brazen and persistent theft of public resources be normalized by the government and explained away as an oversight?
Why it has been made difficult for us to comment about SHIF, SHA and the entire combination is because there are people who are definitely benefiting from this thing illegally, and now we have proof.
Wakenya sasa wanabaki na maswali. Je, ahadi ya huduma ya afya kwa wote tayari imepotezwa kutokana na ufisadi?
Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law, whether they sit in the ministry, in the professional oversight bodies, more so the medical council, or within SHA itself.
If he has failed to manage this system properly, or if he has failed to deliver health to Kenyans, surely he must resign.
Grace Ng'ang'a, KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, waziri